Dingo ni mwanaume mzuri tu, watu wasimdharau. Dingo mimi nampenda, nampenda sana tena. Yaani yeye ananiletea maandazi, bumishkaki, masoda, biskuti. Hapa kambini hakuna mwanaume kama Dingo. Haki ya Mungu Dingo anajua na anaweza tu mapenzi. Maana sijawahi kupata mwanaume kama Dingo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Bana, ni asubuhi nyingine tena tunakuja kuzungumza na Maya wa Dingo kuhusiana na ndoa njema ambayo sasa hivi imetrend sana mtandaoni na walio wengi wamezungumza sana eti kwamba labda ni uongo, ni tetesi za watu. Na hivi jinsi unavyomuona hapa, tupo kwa shangazi ili kuweza kujua mengi zaidi, kitu gani ambacho wamekiandaa na yeye kama yeye amepokeaje taarifa ya ndoa baada ya yeye kuwa amechukuliwa na kufichwa. Bana, tusi kupotezee muda basi, ngoja tuweze kuongozana. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ndio.
Ya, ngoja niweze kugeukia kwanza, na maana nahitaji kujua vitu vingi kutoka kwako. Vipi, mara ya kwanza wewe kukutana na Dingo ilikuwa ni wapi?
Kweli.
Kweli.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na mawasiliano, labda Dingo ulikuwa unawasiliana naye aje na alikuwa ni yani uweze kutuambia kiufupi jinsi mlivyokuwa mnaongea nyie wawili?
Dingo alikuwa akifika nyumbani.
Alikuwa anafika nyumbani.
Ndiyo, na namba zangu anazikalili kichwani. Alikuwa anazima dakika kwa mtu, ananipigia simu tunakutana.
Kwa kifupi hana simu.
Ndiyo.
Hana simu kabisa.
Hana simu, lakini jana ndo aliendaka kusoko kununua kasimu kadogo.
Alienda sokoni kununua simu ndogo. Kwa hiyo kwa sasa hivi hana simu.
Hana simu.
Anayo simu?
Anayo.
Sawa. Basi mimi nataka uweze kutuambia kitu kwa sababu walio wengi wanachukulia Dingo kwamba labda sio mtu ambaye anaweza kuwa na mwanamke kama wewe, na ningependa sasa uweze kutuambia sisi kama watazamaji wa Sadi TV pamoja na mashabiki ambao wanasubiria ndoa kwa siku hizi ambazo labda mnaziandaa nyie kama nyie.
Dingo ni mwanaume mzuri tu, watu wasimdharau. Ni mzuri sana tena anafaa kuitwa mwanaume wa mtu. Watu wasimdharau. Dingo mimi nampenda. Nampenda sana tena. Hapa kambini hakuna mwanaume kama Dingo.
Hivi ni siku ngapi ambayo labda umeweza kufichwa humu ndani?
Ni siku 5.
Siku 5.
Ndiyo.
Na walikukaribishaje wewe kama bibi harusi wao? Maana siku hizi tu hivi karibuni tutakutoa nje. Na vipi walikupokeaje wewe wenyewe kama familia?
Walinipokea tu vizuri.
Na kuhusu malezi labda kitu gani ambacho labda unapendelea kula, aidha yeye mwanaume mwenyewe Dingo anakuletea?
Yaani yeye ananiletea maandazi, bumishkaki, masoda, biskuti. Vyote hivyo Dingo ananihudumia.
Kifupi una enjoy sana kwa mapenzi ya Dingo.
Ndiyo.
Bana kaka yetu bana, kumbe anahudumia bana. Sisi tuchukulia simple lakini kumbe anahudumia. Na vipi kuanzia siku hiyo ya kwanza ambao waliweza kuweka ndani hadi kufikia sasa hivi, ni gharama gani ambao labda unaona kwamba ameweza kuifanya kubwa sana kwenye mwili wako?
Mapenzi tu.
Mapenzi ya dhati.
Ndiyo.
Na akija kwako kitu gani ambacho huwa anakizingatia sana?
Niko nasikia aibu kuongea.
Unasikia aibu kuongea? Bwana anasikia aibu bwana. Amesema kwamba kuna vitu vingi ambavyo Dingo anakuja kuvionyesha kwake na ana mapenzi ya dhati. Na kwa wale ambao wanamchukulia Dingo vibaya, labda hawezi kuwa na mwanamke kama wewe, wewe unawaambiaje wewe kama mke wake?
Kwanza hapa kambini hakuna mwanamke mzuri kama mimi, ndio maana Dingo amenichagua. Ndio, na wanaume pia hakuna mwanaume mzuri, handsome boy au ameeneza kiwango chochote kile ya kumwili kama Dingo. Dingo ako sawa na ananiridhisha kuzidi wanaume wote ambao nishakutana nao.
Kuna siku labda ashawahi kukufokea kwa hizi siku ngapi ambazo upo naye?
Kunifokea hapana, bali ananidekeza.
Anakudekeza.
Ndiyo.
Na vipi labda ushawahi kipindi ambacho labda hujawahi kukutana na Dingo na haya malezi ambayo umekuja kuyapata kwa Dingo, vipi unawatofautishaje mwanamume ambao ulikuwa naye kipindi hicho, labda tuseme kwa mfano kipindi hicho na huyu Dingo ambaye upo naye kwa sasa hivi?
Haki ya Mungu, Dingo anajua na anaweza tu mapenzi. Maana sijawahi kupata mwanaume kama Dingo. Nimempenda kwa moyo mmoja. Yaani kama Mungu tu ametukutanisha naye.
Vipi unaizungumziaje siku ya hiyo ya tarehe 20 ambayo utaweza kutolewa nje? Utakuwa na furaha kiasi gani? Na baada ya wewe kuwa umetolewa nje, kitu gani ambacho labda utakisema pale mbele ya watu ili waweze kuamini kwamba kweli unampenda mume wako?
Yes, lazima tu kwanza niongee papa. Niko nasikia aibu, kuna nioje.
Eti unasikia aibu?
Ai.
Unasikia aje aibu sasa wakati tumekuficha?
Hapana, niko nasikia tu aibu.
Unasikia tu aibu. Basi uweze kutuambia sasa, siku hiyo ikifika, wewe kama wewe utajisikiaje na unawaambia nini mashabiki ambao wanamfuatilia sana Dingo?
Mimi cha kuambia wakaribie tu hiyo tarehe 20, wasikie kile nitakachoongea na wasimdharau mume wangu. Huyo ndio mume wangu, kipenda roho changu. Watu wasiwezi kumdharau vile anavyotembeaga nini, vile alivyokuwa. Ndio hiyo.
E bana, tumezungumza vya kutosha na dada yetu ambaye ni mwali hivi tarehe 20 anatolewa nje. E bana, zingatia zawadi yako, zingatia kichote kile ambacho utaweza kumletea kwake, itakuwa ni surprise kwa sababu ni mtu ambaye anafurahi sana kwa hii ndoa yake. Basi uweze kuongea sasa kwa kuweza kumpata neno mbili aidha moja kwa Dingo wako ili tuweze kumaliza hata kipindi chetu.
Dingo, mimi nakupenda na ninashukuru Mungu kwa kunikutanisha na wewe. Na sitaki ndoa yetu ije kuvunjika. Nataka tudumu.
Kuhusu familia, labda wakija wakisema kwamba sisi bana hatutaki uweze kuolewa naye, unaweza kujisikia
Mi bora nijiue.
bora ufanyeje?
Nijiue.
Bana, kumbe binti ana mapenzi ya dhati kwa Dingo wake bana. Amesema kwamba wakimkataza tu yeye anafanya nini? Ana left group. Basi naomba uweze kuzungumza kuhusiana na familia yako, labda wasio na mawazo yoyote labda ya kuja kukuchukua, kwa sababu sasa hivi ukija ukiangalia walio wengi wanakuwa wanafanya, mwanamke akiolewa hivyo wanakuwa wanasema kwamba bana, sisi ikiwa kwamba watachelewa na mahali, ngoja tu tukamchukue. Je, ikiwa Dingo familia yake haijapata mahali na wamesema kwamba waje wakuchukue, wewe kama wewe utachukua uamuzi gani?
Mi siwezi nikarudi nyumbani. Bora hata nikimbie na mume wangu. Twende hata Kigoma huko kuliko kumwacha Dingo. Bora hata nigombane na mama yangu kwa sababu ya Dingo.
Ya, bana, tumezungumza vya kutosha na hapa ndo mwanzo tu, tutakuonyesha hadi siku yenyewe ya tarehe 20 itakavyofika, tutakuonyesha kila kitu kabisa, kwa sababu huyu hapa ndo mwali mwenyewe. Ngoja niweze kumfunua ili uweze kuamini. Si ndio hivyo?
Hapana, cha kunifunua.
Subiri nakufunua tu taratibu.
Hapana, niko nasikia aibu.
Hamna hautokuona, nataka uweze kufunua hivi.
Hapana.
Hivi. Taratibu sasa tunaenda kumfunua mwali wetu.
Niko naona aibu, mwache hivyo.
Taratibu. Taratibu tunaenda kumfunua. Basi tuishie hapo bana. Ngoja tuweze kumfunika tena bana, usiwe na haraka bana. Utamuona hiyo tarehe 20 ya mwezi huu hapa. Tunayo furaha sana kwa sababu kaka yetu anachukua jiko na ndo siku ambayo ataweza kuitoa nje. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani tukizungumza vya kutosha sana kuhusiana na ndoa hii hapa ya kaka yetu Dingo. Hivyo hivyo basi zingatia zawadi yako siku hiyo hapo, hata chochote kile utakachokileta kwetu tutaweza kukipokea. Kikija kwa Sadi TV basi tutaweza kukifikisha kama zawadi yako ikiwa ipo tayari. Bana, Ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official, tukiwa tunazungumza vya kutosha, na nyuma kamera yupo Nembo. Bana, mimi namwitaga 777. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.